Kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu amekuja ameniambia nije kuambia ni kwamba mahusiano yako na Mungu ni muhimu kuliko utumishi wako mbele za watu. Amina. Mwanadamu akifarakana na mwanadamu mwenzake, Mungu atamsaidia. Amen. Mwanadamu akifarakana na shetani, Mungu yuko pale kwa ajili ya kumsaidia. Amina. Ila mwanadamu akifarakana na Mungu, ni nani ambaye atamsaidia? Amina. Watu hawanielewi. Sijui kama watu wa mtandaoni mnanielewa. Labda watu wa YouTube wanaonifuatilia wanaelewa. Amen. Amina. Hizo amina sijazisikia. Sema kwa sauti amina. Amen. Kitu cha pili ambacho Roho Mtakatifu aliniambia nije kuambia ni kwamba neema usiyoheshimu na usiyonyenyekea haiwezi kukusaidia. Cha tatu ambacho Roho Mtakatifu ameniambia nije kuambia ni kwamba no matter how devil is involved, remember God is concerned. Amen. Ayubu wakati anateswa na shetani, Mungu alikuwa pale akiwa anamwangalia. Amen. Mapito yote ambayo unayapitia, we kumbuka kwamba Mungu yuko pale akiwa anakuangalia. Kingine ambacho Roho Mtakatifu aliniongoza nje kuambia ni kwamba holiness is just our protection. Amen. Hallelujah. Utakatifu ndio ulinzi wako. Amen.